Na mtazamaji wa Mashishu TV, kimebaki ni dakika chache tu kwenda kuanza ama kwenda kuchezeka mechi nyingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni CAF Champions League ambayo inakwenda kuanza majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ya Jumamosi. Leo adhimu, siku maridhawa kabisa, ambapo ni siku nyingine tena kwa upande wa timu ya wananchi Young Africans, na mashabiki wamekuwa wakianikiza ile hamasa ya kusema ni mwendo wa Bakadei. Uwanja wa Mkapa uliweza kutapakaa misuli kila kona, lakini pia tunasema leo walikuwa na ama walivaa kwa zile kuendana na tamaduni za kipwani. Na hichi hapa ni kikosi ambacho kinakwenda kuanza mechi yake nyingine tena, ambapo Young Africans inatupa karata yake kwa mara ya pili mara baada ya kutupa karata ya kwanza kule ugenini Algeria na kuweza kupoteza kwa kufunga magoli 3 na CR Belouizdad. Leo wanaenda kucheza na mafarao wa soka la Afrika kutoka kule nchini Misri. Hawa ni Al Ahly, na kikosi ambacho cha leo kinakwenda kuanza dhidi ya Al Ahly. Mabadiliko yamekuwa mengi kuanzia upande wa goalkeeper, lakini pia na kwa upande wa mabeki, lakini pia na katika upande wa viungo na washambuliaji. Na nambari 1 amerudi tena Djigui Diarra mara baada ya kukosa mchezo wa kwanza kule Algeria, lakini pia nambari 2 pia Yao Kouassi Attohoula uge kumuita Jeshi akianza leo, lakini pia kwa upande wa waziri wa maji wakimuita hivyo Joyce Lomalisa Mutambala amekwisha kuanza leo, lakini pia super skipper wakimuita hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto pia yupo leo akianza, lakini pia na mwenye siku yake leo Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca Zanzibar Finest akianza katika mchezo, lakini pia yupo na Big Brain Defender Dickson Job akianza katika mchezo wa leo, lakini pia na ukisema ile mapo ambayo Young Africans wamekuwa kitamba nayo sana ni kwa sababu wana jina ambao wanasema kuna mapo, kwa maana akicheza Maxi, Aziz Ki pamoja na Pacome, hiyo inakuwa ni mapo. Na hivyo katika upande wa viungo wakabaji yupo Maxi Mpia Nzengeli, Khalid Aucho katika dimba la kati akianza leo, lakini pia Clement Mzize akianza, lakini pia Stephane Aziz Ki akianza katika mchezo wa leo katika upande wa lakini pia wa mwisho ni Pacome anasimama kama striker katika mchezo. Lakini kwa upande wa substitution ipo Metacha Mnata, Nickson Kibabage, Faridi Musa, Zawadi Mauya, Skudu Makudubela, lakini pia yupo Sure Boy, lakini pia yupo Dennis Nkane, lakini pia yupo Mudathir Yahya pamoja na mwisho ni Kennedy Musona. Hicho ni kikosi ambacho kinakwenda kuanza ama kinaenda kucheza na timu ya Al Ahly katika mechi nyingine tena ligi ya mabingwa barani Afrika, mara baada ya wakilishi wa Tanzania wakicheza kwa siku moja leo, mmoja akiweza kuambulia sare kule ugenini kule Botswana ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini pia mechi iliyobaki sasa hivi ikitazamiwa kwa wengi, huenda labda ushindi ukaweza kutokea ni mechi hii Young Africans dhidi ya Al Ahly. Je, ni Yanga au Al Ahly kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa leo? Nasema ni dakika 90 ndiye mhukumu na Pilato katika mchezo wa leo. Nikusihi endelea kusubscribe Mashishu TV, lakini pia endelea kubakia hapa kuweza kujuza update zote katika mchezo huu wa leo. Bila tumara michezo yako wale watu super fan reporter Mashishu TV official Mutra Msanaji kule Instagram, nenda na patana moja moja la official Mutra Msanaji.